Oh, karibu karibu rafiki yangu.
Chairman.
Karibu ndani, karibu ndani rafiki yangu.
Chairman, chairman, umepotea sana bwana.
Niko tu bana.
Shida ni nini kwa hii nyumba yako?
Bwana, niko na stress.
Eh. Eh? Eh.
Stress hii chama ni kama sijui nilipewa kama kazi ama nilipewa kusaidia watu.
Eh.
Lakini ningejua kama ni kazi, singefanya hii kazi ya uchama.
Eh. Eh.
Angalia ukisikia watu wakisema ati Kalenjin Council Elders.
Ehe.
Watu ambao wanafanya mambo ya maendeleo, wakienda kuona mtu yao wakubwa wanapewa pesa, wanaendesha magari.
Eh. Eh. Eh.
Ukisikia mambo yanaitwa ati Luo Council Elders.
Eh.
Hao chama, hao watu wako mbele.
Eh.
Wakienda kuona Raila ama nani wameendelea.
Eh. Eh.
Angalia chama ni wa Bahayo, nyumba yenye anakaa.
Eh. Mm.
Yaani kumaanisha naendesha watu wenye wananipatia stress, hawanipa amani.
Eh. Eh.
Sasa angalia historia yenye mlikuwa unasikia hapo nyuma kwamba kuna kijana kutoka hapa Busia ameoa mama wa 62 years kama bibi, na tena akaenda kwa njia ya uongo tena akaoa msichana wa huyo mama first born wa 28 years.
Eh. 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 Mm.
Angalia hiyo story.
Mm.
Sasa shida yenye imekuja tena hapa ambayo inaleta kile inaitwa cultural conflict kwamba msichana amejifungua last week mapacha, mama mwenyewe, mama yake mwenyewe msasi ako na mimba ya huyu mzee 8 months 21 days and 16 hours pia ajifungue, na kulingana na mila na desturi ya Abahayo kwamba mtu akijifungua watoto wasichana, watoto wa mapacha, iko shida mbele mpaka tufanye kimila fulani.
Mm. Eh. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mm. Mm. Eh. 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 Aha. Eh.
Hiyo kimila lazima baada ya wiki 2 tuchinje mbuzi, tuchinje kondo, tutengeneze pombe ya kienyeji.
Eh. Mm. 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 Mm.
Mama mzazi wa msichana kama ngali hai akuje na watu yake na nyanya na shangazi, wakuje wacheze uji 24 hours wakiongea mambo lugha ya yenye haistahili, lugha ya matusi, ya kutusi wengine.
Eh. Mhm. Eh. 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 Wakimbia matusi. Ya kutusi wengine. Sasa hapo eh.
Sasa shida hapa, huyu pia hata sio mama mzazi tena, ni mke mwenza tena.
Eh. Eh. Muke mwene.
Tena hii kile imeleta changamoto, nimeshindwa sifanyi nini, hata silali.
Eh. Eh.
Ndio maana kinywa hiki maji kidogo ndio nipunguze stress.
Mm. Na hii mkubwa, hii si utalewa sana.
Ah, ah, hii mambo ya hawa vijana wameniletea.
Hii utalewa sana. Mm. Lakini ni aibu kwa sababu mambo kama hayo kufanyika kwa mtu mkubwa kama wewe chairman bwana.
Unajua
Mambo kama hayo haitakani.
haitakani vijana wa siku hizi wametuharibia machina, wametuharibia.
Haitakani kabisa. Umetuharibia hapo
Hata hizo ukiambia mtu mimi ni Mhayo kutoka Busia, watu wanasema toroka, toroka.
mm. Eh. Ai, eti acheze uchi 24 hours.
Hawa watu hawana tabia. 24 hours. Ah, wakiongea lugha ya matusi.
Na chairman, hii nyumba yako unalala aje?
Waseme ndio nakwambia mimi chama ni wa Bahayo.
Eh. Eh. Hizi ni vitu gani?
Hata sina amani kuongea hata kuambia watu karibu kwa nyumba yangu.
Eh.
Ah, asante.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Iko naye.
Mimi nime sawa.
Asante, karibu. Mm.